Karibuni tena darasani. Leo tutakwenda kufundisha jinsi gani ya kubana vitunguu vya njia tatu kama hivi ambavyo unaviona. Jambo la kwanza, subscribe channel yetu, utazidi kujifunza mambo mengi mazuri. Nitachukua nywele baadhi tu kama hizi ambazo unaziona, unaweza ukahesabu upande wa kulia nywele 6 na upande wa kushoto nywele 6. Kisha utafanya kama unasuka nywele yako hivi ambavyo unaona. Kwa kadri unavyosuka unaelekea upande wa chini, unakuwa kama unasuka mstari. Unasuka kuelekea upande wa chini taratibu kabisa. Unasuka tu kawaida, hata kama hauwezi, jitahidi tu nywele yako ikaze. Kwa hiyo hata kama hauwezi, jitahidi tu nywele yako ikaze vizuri. Hivyo. Kwa hiyo tutasuka mpaka mwisho katika sehemu ya mkia hivi. Ukisuka hivi ni rahisi, itakuja kusaidia kuja kupata hairstyle yetu kwa haraka zaidi. Lakini pia kama utashindwa kusuka, basi next tutorial nitakwenda kuonyesha style nyingine ambayo itakuwa ni rahisi kwako. Kwa hiyo baada ya kusuka sasa mkia wetu huu kuelekea upande wa chini, nitakwenda kuonyesha jinsi sasa ya kwenda kuistyle nywele yako ipate muonekano ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Kama hivi ambavyo unaona, kwa nimeshasuka nywele yangu kabisa mpaka mwisho. Na hii inakaa vizuri kwa sababu haiumi. Kwa hiyo hata kama ni mteja wako umetoka kumsuka, unaweza ukambana style hii kwa sababu sio style ya kukaza sana, lakini pia ni style ambayo haiwezi kumuumiza mteja wako. Kwa nitaendelea kuisuka nywele yangu. Kwa baada sasa kwenda kuikamilisha kuisuka yote, hatua ambayo itafuata tutaichukua nywele yetu tutaingiza upande wa katikati kabisa. Na nikiwa namaanisha upande wa juu kabisa pale tulipokuwa tumeanza kusuka. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukaikunja hivi. Yes. Kwa hiyo baada sasa kuingiza kwa ndani hivi, utachukua uzi na sindano na kuanza kuzishona nywele zako. Kama kuna ambayo imelegea, unaishona yote, yani mpaka banio lako likaze na likae vizuri kabisa. Utatumia ukipata sindano ambayo itakuwa ni kubwa, itapendeza zaidi kwa sababu itakufanya ushone kwa uhuru zaidi. Kwa hiyo baada sasa ya kwenda kuishona nywele yangu, mimi natumia tu sindano kubwa kama hii. Baada ya kuishona nywele yangu kabisa, nitakwenda kuonyesha ule mwonekano ambao nitapata kwa siku hii ya leo. Bado naendelea kushona nywele hizi ambazo zimelegea kama hizi ambazo unaziona. Nitakwenda kuzikaza kwa sababu mteja wangu hii nywele ameshakaa nayo almost wiki 3, hii ni wiki ya 4. Kwa sasa lazima niisuke. Baada ya kuikaza kabisa, nywele yangu ilikuwa na mwonekano kama huu ambao unaona. Ni hairstyle nzuri na ni simple zaidi. Kama umejifunza, usiondoke bila kutuachia comment katika sehemu ya comment. Mimi niseme asante na tukutane katika video inayofuata. Bye bye.